Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya kwa kutoa toka jana leo, lakini pia nitumie fursa hii adhimu niliyoipata kutoa shukrani kwa wafanyabiashara ambao wameendelea kuitikia wito wa viongozi wetu wa ngazi ya taifa ya kufungua maduka yao. Wameendelea kuitikia wito wa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi pia naomba pia ni support kwa kuwaomba sana kwamba tuendelee kufungua maduka yetu. Serikali tumeendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba zile hoja kama zilipopokewa na mawaziri zinaendelea kufanyiwa kazi, lakini pia tunaendelea kujenga mahusiano mazuri na wenzetu wafanyabiashara. Hivyo tunaendelea kuwasihi na kuwataka wafungue maduka yao. Maduka yao ni muhimu sisi kama tunavyosema Kariakoo. Kariakoo ni muhimu sana kwetu, na ndio maana hata siku moja hatuwezi kuidharau Kariakoo. Kariakoo ni soko la kimataifa kwetu sisi. Ni soko ambalo linahusika nchi za SADC zinakuja, nchi za Afrika Mashariki zote ziko hapa, lakini nchi nyingine za bara la Afrika wote wanakuja hapa. Kariakoo ni soko ambalo kikodi ni soko ambalo linafanya kazi nzuri sana ya eneo hilo la kodi. Hivyo sisi kama serikali tunawathamini sana kama Kariakoo. Ndio maana tunatumia nafasi kubwa kama serikali kuja mbele yao na kuendelea kwamba mahala popote ambapo pana changamoto, changamoto inaweza ikaishia mezani, tunawasihi warudi. Sababu kubwa ambayo tunaendelea kuwasihi wafanyabiashara kurudi na kuuza ni kwa sababu ya mnyumbuliko wa shughuli ambazo zinategemea soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo ukilitizama ndugu mwandishi, unakuta soko la Kariakoo ni soko ambalo wengi wa wafanyabiashara pale wana mikopo kwenye mabenki. Hivyo kila mfanyabiashara anahitaji kurudisha fedha zao. Lakini pia baadhi yao wameshatutumia hadi message kwamba kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninahitaji kwamba kurudisha fedha zangu. Hivyo na yeye anaona ule mgomo unatakiwa uishe. Lakini wako wafanyabiashara ambao pia wamekodi yale maduka ambao mwisho wa mwezi kama leo hii, unajua leo tarehe 25, kwa maana yake 26, 27 anatakiwa kuanza kulipa kodi. Wengine wanalipa kodi za miezi. Hivyo hiyo changamoto inayompata katika kipindi ambacho hawezi kufanya biashara, hivyo inampa changamoto kubwa sana namna gani anakwenda kulipa. Wale wenye majengo wanategemea wale watu wapangaji wafanye biashara wapate fedha zao, ili na wale wenye majengo kama walikopa fedha waweze kurudisha zile fedha zao. Lakini kuna taasisi nyingine au wadau wengine ambao ni wadau wa Kariakoo, ambao ukiendelea kusema unafunga unaendelea kuwatesa hao wadau wengine wa Kariakoo. Mdau mmoja wapo wa Kariakoo ni yule ambaye anabeba mizigo. Yule anayebeba mizigo wako wengi sana pale Kariakoo. Anategemea afanye kazi ya kubeba ndiye akaende kuilisha familia yake. Hivyo katika hizi siku moja au mbili ikipita kwake yeye inakuwa ngumu sana. Hivyo ni watu wadau ambao pia wanahitaji maduka haya yaendelee kufunguliwa. La pili ni mamalishe. Wako mama zetu ambao wanategemea pia wawapeleke watoto wao mashuleni. Anataka aje apike, watu wale, baada ya kula na yeye ndio atakayepata faida. Hivyo na wao ni watu muhimu, unaona, ambao wanahitaji uwepo wa soko letu la Kariakoo unafanya kazi kwa muda wote. Mdau mwingine ni wale wanaofunga mizigo. Wanategemea mtu afike kwenye maduka, anunue mzigo, ufungwe, apate chochote. Hawa ni watu muhimu, sisi kama serikali tunawaona ni wadau muhimu kwenye serikali yetu. Lakini wako wengine ambao ni taasisi za kibenki ambao transactions zinapoendelea kufanyika Kariakoo na wao ndipo wanapoweza kupata fedha ambazo zinaenda kwenye mabenki. Hivyo ndo maana kama serikali tunakuja mara nyingi na mara nyingine tena kuendelea kuwasihi wafanyabiashara kwamba twendeni tukaendelee kufungua maduka. Lakini tuwashukuru wale ambao tayari wameshafungua maduka yao, na niwasihi kwamba na niwahakikishie kwamba usalama uko wa kutosha. Tumeendelea kuimarisha usalama kwenye mitaa yetu yote kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki wako wengine wanaweza wakatumia hii migomo kama eneo la kufanyia vurugu. Hivyo ni wasihi kwamba wasijaribu kufanya hivyo, wakaangalia kutumia hii maeneo ya migomo na wao kuingiza chuki zao za serikali au chuki zao za Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameshaanza kusikika kwamba wanataka kutumia hizi fursa za kuonyesha wanataka kufanya vurugu. Mimi naamini kwa wafanyabiashara watu wa Kariakoo hakuna mfanyabiashara ambaye yuko tayari kufanya vurugu.
Kwa sababu wamewekeza fedha nyingi. Lakini wako wabaya watakaoweza kuangalia hiyo nafasi wakapenyeza ubaya wao, kwa sababu upendo wa Tanzania, upendo wa rais wetu, upendo wa wananchi wa Tanzania unategemeana na sisi wenyewe. Hivyo wako wengine wanaweza wakatumia hiyo nafasi kutengenezea nchi yetu hii ambayo ina amani, wakaitengenezea chuki. Lakini niwasihi kwamba sisi kama serikali kwamba tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi na usalama, kwa sababu maendeleo mengine yanaendelea na serikali pia imeshatoa nafasi. Tumeshasikia waziri akitangaza mambo ambayo wameendelea kukubaliana nayo, lakini tumesikia viongozi wao. Kwa kweli kama serikali niendelee kuwapongeza na kuwashukuru wale ambao tayari wameshafungua maduka, na lakini na wale ambao walikuwa wanapata mashaka ni wasihi, njooni mfungue maduka yenu. Sisi kama serikali tupo, tutaendelea kuwalinda, na zile changamoto ambazo mmeziwasilisha kwenye ngazi ya waziri mkuu zitaendelea kufanyiwa kazi. Twendeni tufanye kazi. Mahitaji ya Kariakoo ni makubwa, mahitaji ya kibiashara ni makubwa. Mnajua saizi watoto wetu wanakwenda shule nyingi zinakwenda kufungua. Wako ambao mmenunua bidhaa ambazo mlitegemea mziuze katika kipindi hiki ambapo watoto wanakwenda kufungua shule zetu. Hivyo tutumieni nafasi, fungueni ili watoto waendelee kupata biashara. Lakini wako wazazi ambao walitegemea kuja kufanya shopping zao Kariakoo kwa ajili ya uniform za watoto, madaftari ya watoto na mahitaji mbalimbali ya watoto. Hivyo twendeni tukafungue maduka yetu, tuhakikishe kwamba huduma zote zinaendelea. Na mimi niwahakikishie kama mkuu wa wilaya, tutahakikisha tunalinda mali zenu, tutahakikisha kuwa tunajenga mahusiano mazuri kati ya nyinyi wafanyabiashara, lakini pia na TRA. Tutahakikisha tunajenga mahusiano mazuri kati ya wafanyabiashara na wafanyabiashara wenyewe kwa wenyewe. Lakini tunajenga mahusiano kati ya serikali na taasisi za kibiashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaitambua Kariakoo ndicho kitovu cha kibiashara katika jiji letu la Dar es Salaam. Tunaitambua Kariakoo kama ndio senta ya kibiashara katika nchi za SADC. Tunaitambua Kariakoo kama senta ya kibiashara kwa nchi za Afrika ya Mashariki. Tunaitambua Kariakoo kama ni senta ya kibiashara kwa nchi za Afrika. Hivyo basi twendeni tukailinde Kariakoo, twendeni tukaipe heshima Kariakoo, twendeni tukiwa wazalendo wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais amekuwa karibu sana na wafanyabiashara. Mara zote Mheshimiwa Rais akisafiri anakuwa akiondoka na wafanyabiashara, amekuwa akikutana na wafanyabiashara. Hivyo Rais yuko karibu sana na wafanyabiashara, na yeye yuko tayari kuhakikisha kwamba changamoto zote hizi za kibiashara zinakwenda kutatuliwa. Hivyo ni wasihi na kuwaomba tuendelee kufanya biashara zetu. Asante.